We Odinga.
Machete.
Thĩinĩ waku wa maisha ngoro yakwa ngĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire ndiũĩ wathiĩ Nairobi nĩũgacenjia ndiũĩ wathiĩ Nairobi nĩũgacenjia njokeria ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro
Ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi.
Ngĩmenya gwĩkaga tũirio twega.
Ĩna gakena.
Asanti magavana wetu wa Machakos, Makueni, Kitui na Kakamega, mheshimiwa wa area hii, maprofessionals wote na wananchi wa Mutomo, hamjambo? Mbaitomo ya seo. Mimi sitaki kusema mengi. Kwanza kabisa tulikuwa na baba leo asubuhi, nikamwambia nakuja Mutomo, akaniambia wasalimie na atakuja kuwatembelea. Mumepokea hiyo salamu ya baba? Mumepokea? Nitampatia taarifa huko kesho pahali tutakuwa pamoja. Vile katibu amesema, sisi tunajaribu kuwa kwa Azimio ili wananchi wote waletwe pamoja, na magavana wameanzisha hiyo maneno hapa Ukambani, na hatutaki watu wa Ukambani wawe nje ya serikali. Na najua Mheshimiwa Ngilu aliwauliza kama mnataka kuwa nje, mkasema mnataka kuwa ndani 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 kabisa. Kule tunapotoka kule mlimani kule, jamaa alifikiria ni kwake, manake rais alikuwa kazini. Rais aliposema anaanza kutembea, jamaa akaanza kubweka huko, anatembea anatembea. Akiwa nje ya mlima anatukana rais, akiingia kwetu anasema wamefanya kazi na rais, akitoka kwetu anasema kutoka rais ashikane na Raila hakuna maendeleo. Mambo yake ni kudanganya watu, mambo yake ni kutukana viongozi wenu. Anatukana hawa, anatukana wale wengine, anatukana rais, na anasema watu wana kiburi, lakini yeye ndiyo ako na ile kiburi kubwa zaidi. Na mnajua nyani halioni kundule. Mumeona juzi ametukana rais, ametukana baba, amekosa watu ya kutukana, anatukana nchi jirani. Si mumeona akitukana Kongo? Huyo ni mtu hawezi. Na mimi nataka kuambia hivi, hiyo mambo ya kupitia kwa kanisa tumeona wengi wamepitia huko na wanadanganya wananchi. Hata tulikuwa na mwingine mbeleni, tulikuwa na mwingine mbeleni. Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia nyinyi kama jamii ya Wakamba, hii chama inaitwa UDAKU, manake ni chama ya UDAKU. Mushene, we ndio unajua, we ndio umeelewa. Mambo haya ni kupiga mdomo, kupiga mdomo, kudanganya. Wanasema tumetenga hii, tumetenga hii, tumetenga hii. Wakienda pande ile ingine wanasema hatutaki serikali iweke budget. Ile nyinyi mnahitaji ni watu ambao watawafanyia kazi. Na baba amesema na mumeelezwa, ile familia ambayo haina chochote itakuwa inapata 6,000 kwa mwezi. Mnataka hamtaki? Mnataka hamtaki? Baba akasema ataanza mambo ya matibabu inaitwa Baba Care. Mnataka hamtaki?
Mimi nawaambia tafadhalini, nawasihi kwa heshima, raundi hii, na mimi najua mmekuwa na baba hata hizo raundi zingine, raundi hii baba aingie State House. Mnakubali ama hamkubali? Baba aendelee asiendelee? Baba aendelee asiendelee? Nionyesheni wale wanasema baba aendelee. Hapo ndipo Kenya iko. Na niwaambie hivi, ukienda Nyanza wako nyuma ya baba. Ukienda Western wako nyuma ya baba. Ukikuja Nairobi wako nyuma ya baba. South Rift, Nakuru na Masai wako nyuma ya baba. Mombasa nyuma ya baba. Central, Uhuru alipotangaza ni pande hiyo, imeingia nyuma ya baba. Sasa nyinyi mtataka kuachwa nje? Nyinyi ndio mnataka kuachwa nje? Mimi nawasihi muwasikilize hawa viongozi wenu, wanawaambia vile ilivyo. Azimio inamaanisha kuleta umoja kwa wananchi wa Kenya. Na mimi nawaomba muingie hapo ndani, muwe hapo ndani. Hapo ndio mtaweza kuitisha mambo yo. Twe hamwe, twe hamwe, twe hau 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 hau. Asanti sana.